Hii ni The Base na siku ya leo upo na mimi Princess Rumi. Hivyo hivyo utanipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii ndani ya dunia ya upendo. Sauti ya kifalme bado inaunguruma katika The Base. Siku ya leo tunafikiri juu ya mfalme wa music and East Africa, ambapo mwaka 1989 Oktoba tarehe 2 alizaliwa mmoja ya kijana pendwa sana katika ulimwengu huo na kujiunga na elimu ya msingi mwaka 1996 katika shule ya msingi Tandale Magharibi iliyopo jijini Dar es Salaam. Mwaka 2000 akiwa darasa la tano bana, kijana huyu ndipo alipoonekana akiupenda sana muziki, na baada ya kuhitimu msingi bana mwaka 2002 na kuhitaji kujiunga na shule ya sekondari, mama yake alimwambia achane na muziki asome ili masomo yaweze kumsaidia mbeleni, lakini aliendelea kufanya muziki kwa sababu alitokea kuukubali sana, na kidogo kidogo aliweza kuimprove na kusogea stage moja mpaka nyingine mpaka kupata connection nyingi za watu na kumsikia. Kikweli haikuwa rahisi kutokana na maisha yake, lakini pia maisha ya watu katika dunia hii ya tatu. Bwana, watu ni roho mbaya kinoma noma, eh? Lakini ilifika muda alifanikiwa katika muziki na akajipa majina mengi sana, kujiita Diamond Platnumz, Chibudi Chibudinga, Dangote, lakini pia Simba. Nasib Abdul Juma Isaac, kijana wa Kitanzania alijaliwa vipaji mbalimbali, ni mwanamuziki mzuri lakini pia dansa. Aliweza kutambulika na ngoma yake iliyoitwa Nenda Kamwambie, ikipatiwa na Moyo Wangu, na mpaka sasa ana nyimbo nyingi na anatazamiwa katika mambo mengi kama baba wa watoto wanne, lakini pia anatazamiwa na taifa pia kwa ujumla. Kijana anayeipeperusha bendera ya Tanzania. Katika maisha ya Diamond Platnumz tunaona msemo ule bwana wa kizungu anasema no gold without a fire. Diamond moja ya msanii ambaye amepitia katika shida sana. Mimi ni binti wa kifalme ulifikiri naye juu ya mfalme wa music in East Africa Diamond Platnumz anakwenda kwa jina hilo, na The Base siku hii leo haina la ziada. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, mambo yatakuwa bie tu. Naitwa Princess Rumea, next time.